Mheshimiwa Rais, madhali korona bado ipo, sisi tunasema ya kwamba sharti bado iwe ile ile, misikiti iwe imefungwa.
Itafika pahali ambapo serikali yenyewe haiwezi kuwa na nafasi ya kuweka kila mtu. Kwa hivyo itafika nafasi tuanze kuuliza wananchi wachunge wale ambao watakuwa na virusi.
Huku bado nasi.
Muriko Ra Kaya.
Mitihani ya kitaifa kuhendwa mwezi wane mwaka ujao, adzamba waziri wa elimu nchini. Idara ya mahakama idzahenzekeza kuhumika mfumo wa kidijitali kusikizwa kwa kesi tofauti tofauti. Na anatsima na wala kutsakala shindani mapatanaho na maafisa a polisi. Ni matumaini gangu dzasinda tototo na kukaribisha kwenye Muriko Ra Kaya kwa lugha kimizi chenda awamu ya saa 10 ya mterero wa dzuwa. Mino naifwa Beatrice Dama wa Kahindi. Waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha adzamba mitihani ya kitaifa ya mwaka huu KCPE na KCSE indahendeka mwezi wane mwaka ujao, kalahu sukuli zindavugulwa mwezi wa chenda. Akisumurira mbere ya kamati ya bunge la seneti ishughulikirayo mautu ga corona, Magoha adzamba kuna wadimu wa sukuli kutsavugulwa mwezi wa chenda hererijopanga serikali kumbolana na ngezeko ra maambukizi ga virusi vya corona. Magoha pia dzamba kalaho mitihani iyo ya KCPE na KCSE kainda hendeka mwezi uwo wane mwaka ujao, indakala vikomo kwa mitihani iyo kuhenda mwaka uwo wa 2021. Kauli ye idzire kuno kukikala na hali ya kutseleweka nchini kuhusiana na kuhenda kwa mitihani ya kitaifa ya mwaka huu ya KCPE na KCSE.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Idara ya mahakama nchini za mfumo wa kuhirika na kusirikiza kesi kukira mfumo wa dijitali ni mudzo na unavira kugwirirwa ili kufanikisha uombozi wa huduma kwa anati. Kwenye habari vya habari, mndikishi bomu wa idara ya mahakama Ann Amadi amba kukira mfumo huo mahakama indadima kuhokera na kusirikiza kesi kwa kuna muda mchache. Bi Amadi pia zamba wakati uomba mahakama za vugulwa rasmi kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo, yeyote andefika majengo ga mahakama andapimwa kwa lazima viwango vya dzoho mwirini kabla ya kuruhusiwa kuingira kotini. Msajili iyo mahakama nchini adzamba kwa fikira vivi kuna mrundiko wa zaidi ya kesi 340,000 zitajizwe kushughulikirwa na kukala kesi zilizopewa umuhimu ama zilizopewa umuhimu ni zile ambazo tarehe za kusirikizwa za kira kare.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Serikali ya kitaifa vividza mala anati kutsakala na kanani hari yaho magwirwa ni maafisa a polisi. Mneni wa serikali Kanali mustafu Cyrus Oguna adzamba hatuya anati kuvuhana na kujibizana vibaya na maafisa polisi idzatsangira kushuhudiwa kwa visa vya dhuluma zidaiwazo kuhendwa ni polisi. Oguna pia adzamba mabadiliko garigohendwa kwenye idara ya polisi nchini gadzari hamagaluzi kwenye idara iyi jakwa za kubali kukala baadhi ya polisi mahendo majukumu manenda kinyume cha sheria, hali ambayo inatsangira unyanyasaji wa anati. Kauli ya inadza wakati huo ambapo mamlaka ga kuchunguza uhendaji kazi wa maafisa polisi nchini IPOA inachunguza visa 15 vya walagi na dhuluma nyingine zidaiwazo kuhendwa ni polisi hangu kwanza kwa kafyu.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Hukirichana na gago ni kwamba muungano wa madereva masafa mare udzasitira madereva ao kuenda mugomo ropangwa ni chama kicho hadi hari yaho serikali ndiho sirikiza kiriro chao. Mwenyekiti wa muungano uwo Roman Waema adzamala madereva magari ga masafa mare kuimisha safari zao na kupaki malori gao kwenye midzi mariyoho herengira ya kuhenda mugomo wa kwao.
Madereva wote tafadhali, kesho hatutaki mambo ya kusukumana. Tutapark magari kando. Ile town ulioko karibu, we park gari yako kando. Na wewe ambaye utataka kutetembea ikiwa wenzako wako katika mgomo, utatuambia tatizo lako ni nini. Lakini kuanzia leo saa 6 usiku mgomo wa madereva unaanza Kenya mzima.
Waema adzamba ni lazima serikali ingeze vituo vya kupima virusi vya korona madereva magari ga masafa mare karakara na kuharakisha shughuli iyo ambayo kwa vikara inahendwa kwa kudzikokota.
Kuna baadhi ya matakwa ambayo tunataka serikali itutekelezee, na mojawapo waongeze hizi facilities za upimaji ziwe nyingi, kama ni kits ziwe nyingi, na huu upimaji uendelee kila mahali. Maslahi ya dereva na usalama wake unalindwa, na tunaomba hiki cheti cha corona kipatiwe muda, iwe ni baada ya siku 30, sio kila baada ya siku 14 unapimwa. Na kama ni kupimwa pia ipimwe kulingana na standard za WHO, maana hawawezi kuwa wana upendeleo. Itakuwaje mtu wa hoteli kwa Atakuwa anapimwa akiwa na dalili, lakini dereva anapimwa akiwa hata hana dalili tena kila saa.
Kilongozi mbomo wa muungano uo Dennis Ombok adzamba manaunga mkono kikamilifu mgomo uo ambao udzaanza kuhindwa masaa 6 masaa 6 zosiku virero, akiamba serikali dzashindwa kusirikiza kiriro cha madereva ao.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Hukizidi kusongera mbere, baadhi ya mabaharia mjini Mombasa madzilaumu mamlaka ya ubaharia nchini KMA kwa kushindwa kundika kazi licha ya kukala na uzoefu kwenye kazi iyo. Makilongozwa ni Hassan Kombo, mabaharia ao madzamba ni tototo kalaho mamlaka iyo indadzizatiti kwenye kwatija mabaharia ao mahangaikao kwa kukosa kazi.
KMA pia haitusikilizi sisi mabaharia, imetutupa sana, imetutupa sana. Hata ikitokea masomo, unasoma masomo kweli, lakini hupati kazi. Unasoma alafu baada ya masomo unakaa miaka 5, certificate ni expire. Miaka mingine ikija tena 5 tena unasoma tena. Sasa naona pesa za serikali zinaharibika bure. Kwa hiyo tunataka tukae chini na serikali tuwaelezee vile ambavyo mkakati tutafanya ili sisi tupate mafanikio, tutolewe katika mnyororo ambao tuko nao sasa kwa wakati huu. Kisheria katika kimataifa, ukitoka hapo ukaenda Tanzania na meli iwe inafanya kazi kule Tanzania, nyinyi wa Kenya mtashukishwa, wataingia wa Tanzania. So nataka pia meli zinazokuja hapa at least ichukuliwe Wakenya kama watano ndani ya ile kampuni.
Kulingana na Kombo, baadhi ya kampuni ambazo zakala zikisajiliwa ni serikali likumbuza nafasi za kazi kwa mabaharia zizatenga mabaharia au ukanda wa pwani.
Tunataka pia kuna kazi zetu zinafanywa na makampuni mengine. Kuna maship contractor wamechukua kazi zetu, alafu wao wanachukua watu kutoka nje wanalipa pesa duni, hawafuati ile sheria ambayo inatakana Mkenya apate. Maana sisi tunalipa dola ama euro, hatulipi Kenya money. Sasa akichukua mgeni atampa pesa ile ambayo anataka yeye, lakini mimi kama baharia na wenzangu tunajua sheria zetu, huwa hatuwezi kubali kitu kama hiyo, wala hatutaki sisi. Kwa hivyo tunaomba pia KPA na Kenya Maritime Authority wawanyime license wale, tuwe tunafanya zile kazi sisi wenyewe.
Wakati huo huo, Kombo adzakosoa vilongoza muungano wa mabaharia kwa kutsaliwajibikira neno ra kundika kazi kwa mabaharia ao.
Chama chetu hakina nguvu kwa sababu wale viongozi wako pale ndani ni wadhaifu, matajiri wamewakamata na hawawezi kusaidia chochote. Ukiangalia kuna meli ziko hapa kwetu ambazo zina run Kenya. Hizo meli unakuta Mkenya anapata dala 300, Mromani wa mzungu katika meli moja hiyo hiyo anachukua dala 1500 na kazi ni moja. Ni masikitiko makubwa sana. Ndio maana sisi tumekuja kusema shida zetu ili tupate mafanikio na serikali tukumbuke, na chama cha COTU kupitia kwa Atoli aje Mombasa, aje asikize mabaharia wanasema nini, kilio chao, waitishe mkutano mkubwa wa mabaharia, sababu kuna shida katika makampuni hapa, kuna magodfather wanatunyanyasa.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Hukengera masuala ga siasa ni kwamba kilongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi adzapuza makubaliano ga vyama zha Wiper, CCM na Jubilee garigongizwa sahihi hodzana. Mudavadi adzamba hatua iyo kaindatukusa muungano wa NASA, akiamba NASA ambao ni mrengo wa upinzani bado u imara.
Kuna upinzani, mimi nasimama imara, na mimi najua kuna Wakenya wengine wanasimama imara, wanasema tucheze siasa za haki, haki na ukweli, na tuzingatie katiba. Ikiwa wewe unataka ucheze na siasa za serikali, basi jiuzulu kutoka kwa NASA, andika barua, peleka kwa registrar, alafu useme umeingia kwa mkataba mwingine. Sisi katiba yetu kulingana na vile ilivyo sasa inatuweka kwa opposition, haituweki kwa serikali. Na ndio mimi nimekuwa nikisema tusimamie siasa za ukweli. Hauwezi ukasema huko kwa opposition na tena useme huko kwa serikali, haiwezekani.
Mudavadi pia hadzahadzaryahu marodziunga na Jubilee kumbola NASA hera saliti na masojali maslahi ga Kenya.
Kuna wale ambao wamekeuka mkataba wa NASA vile mimi navyoona kwa matendo yao, lakini wameogopa kuweka sahihi ya kujiondoa kwa sababu itaonekana kwamba hao ndio walisaliti msimamo wa NASA, lakini they don't have the courage ya kuweka sahihi ya kujiondoa.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Kwenye masuala ga afya ni kwamba ripoti kuhusiana na ukongo wa kifua kibomu kwenye kaunti ya Kwale idzanyesa wazi kukala idadi ya atu marodzamboza kupimwa ukongo uwo kahi ya mwezi wa hahu na mwezi uu wa handahu ni thithe. Afisa mwimirizi wa ukongo wa kifua kibomu na ukoma kaunti ya Kwale Lawrence Tanui adzamba kwa muda wa miezi mihahu vivi madzandikisha visa 150 zha kifua kibomu kinyume nerizhokala ho mwanzoni.
Kesi zile za kifua kikuu saizi zimeenda chini kwa muda wa miezi 3 iliyopita. Huwa tunatarajia kupata 300 hadi 400, lakini saizi tuko chini, tunapata 150 hadi 200. Kwa hivyo zimeenda chini. Yaonyesha kuwa kwa kweli hatujamaliza kifua kikuu. Kifua kikuu haijamalizika kulingana na ile prevalence survey tulifanya mwaka wa 2016. Inamaanisha kuwa hizi magonjwa bado ziko huko nyanjani. Wagonjwa labda wanaogopa kikohoa kidogo, labda wanaogopa kuja Hospitalini labda juu ya hii COVID ama nini, lakini kifua kikuu bado iko kwenye nyanjani, na kwa hivyo tunaambia waje hospitalini mapema.
Hata vivyo, afisa wa afya za shaura kongwa kifua kibomu na enyedzi ya Kwale kwa jumula kumanya kukala ukongo wa TB ni tofauti na ukongo wa corona.
Kifua kikuu huwa inashika kifua sana sana, kifua na sehemu zote za mwili. Unasikia kukohoa, unasikia joto mwilini, unasikia kifua ya uma, kupoteza hamu ya kula na kutoka jasho usiku. Lakini ile corona huwa ina dalili kidogo yenye karibu inashikana na za kifua kikuu kama kukohoa na pumzi kuisha kuisha. TB ina tiba. TB tumekuwa nayo kwa muda mrefu, tumekuwa tukitibu na utatibiwa kwa muda wa miezi 6 unapona, na ukianza kumeza dawa za TB unapona. Na dalili za TB ni zile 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 za kukohoa, jasho kutoa mwilini na kupoteza hamu ya kula.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Enyedzi ya Jomvu Aldina madzadzihika jukumu ra kurekebisha miundo msingi ya eneo riro ikikalamo barabara makialomu vilongozi ao kwa kushindwa kuwajibikira jambo riro. Makilongozwa ni mwenyekiti wao Morris Odero, enyedzi ao madzamba barabara za eneo riro ni mbaya na kazikirika nyakati za mbula, makiamba hali iyo idzabolana na ukaha wa vilongozi apao.
Lakini mimi kama chama kuna kitu moja iliniguza. Moja asubuhi nikienda kazini, mama amebebwa na mtoto amevaa uniform anaenda shule. Mama alianguka ndani ya maji, tukiona na macho. Siku ya pili kijana ambaye amebeba mkate ambaye anatuletea manyumbani zetu akaanguka ndani ya hiyo maji. Nataka kushukuru sana wakaaji wa hapa Jomvu Aldina kwa sababu nimeona kitu kikubwa sana. Kama jamii walikuja pamoja wakaamua kuwa chenye wanataka kuongea kwa sasa ni barabara. Na hiyo ni kitu haifanyiki kwa wakaaji wengi, kupata watu zaidi ya 200 ambao wanakuja pamoja.
Naye Nicholas Kisari ambaye ni mwenga wa enyedzi ao adzamba kukala urekebishaji wa barabara yenye kiasi cha mita 800 ni kwenda kamarigizwa mwishoni mwa mwezi huu baada ya kupata mshahada kumbola kwa jamii.
Tumemanage kuchanga tani 400 ya saruji na tani 100 ya mawe. Kwa ufadhili na usaidizi wa jumbe kutoka Mikindani Ward, tumemanage kupata tingatinga za kulima na tumepata ile compressor yenye itakuwa nasindilia hiyo mawe na saruji ili barabara hizi iweze kupita. Material yenye tayari imetumika hapa tunafika katika takwimu ya 800,000 kwa sasa, na hiyo inatokana tu na venye tumepata usaidizi kutoka kwa jirani yetu wa Mikindani na pia kwa kujitolea kwa wenyeji wenye wanaishi hapa. Ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia na nina kabla ya mwezi kuisha, barabara itakuwa inatumika.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Bila shaka bae ni kuje tu kwenye habari zehu zizi za kuhusiana na virusi vya korona, maambukizi ambago ganaendaga kiongezeka kila kukicha, maana muda ukare waziri ama uniambe kilongozi mwimirizi mbomu kwenye wizara ya afya Daktari Rashid Amani anaendelea kulihutubia taifa na kurero ibai hali irijo inanyesa kukala pia simbidzo kwa sababu kudzadima kuhendwa uchunguzi kwa visa 6,024 na kunena wojeri atu 213 madzadima kupatikana na virusi vya korona. Kwa hivyo ile idadi ya akongwe nchini zadima kuongezeka na kufikira 4,000 kuriahu, ambaho Daktari Rashid Amani anamba kukala lazima kuna mambo fulani ambago ganenda kinyume, kuna mambo fulani ambago ganahendwa simadzo, na anamba kukala ni lazima atuma kale mandadi makudza mboza kisoso kisha kukala manatoa ziro sheria ambazo zaikwa. Hali ni komu vivi kufikira vivi akenyo sini manahitajika kukala manda madime kutoa sheria zosina ambazo zaikwa ili kudima kuhunguza maambukizi gaga. Habari hii inaendelea kushughulikiwa kwenye chumba chehu cha habari, na bila shaka undakala huna kupasha mwendo wa saa 11, saa 1 na hata pia saa 3. Maeneo tofauti tofauti gacharega nandikisha idadi bomu ya visa vivi kikala Nairobi na Mombasa kama kawaida inaendelea kulongoza. Madereva ya kwa masafa mare pia macherema yanahitajika kuhakikisha kukala manapimwa kwenye kila vituo mandisho kala, hali ambayo unaona kukala pia kwenye habari zehu mazakala manapinga na macherema namba kukala mandendera kwenda mgomo wao ili hali ipate kumanyikana ndakalazi atu 213 madzapatikana siku ya rero, na hii ni hali ambayo ni komu na kuna na wojeri idadi izadi makungezeka habomu hali yendajo kaumanya ndakalazi mana huna henzo kalonda makuhakikisha kwala hunavugulirwa maeneo ambako gafungwa Na kahumanya kala hali yenda juvivi kala fundakalazi hata kwenye vugulo makanisa na sukuli. Idadi vivi ni 4257 ya raho sina mbao mana virusi vizho. Na mizama kidogo nikupe habari za kimataifa.
Ni habari mohomoho uzienzazo kwenye Muriko Ra Kaya.
Karibu. Kwenye habari zehu za kimataifa ni kwamba Burundi idzamwapisha rais musha wa taifa riro Evariste Ndayishimiye kwenye shughuli iliyohendeka mbele ya raia taifa riro na baadhi ya vilongozi kumbola mataifa tofauti. Kwenye kikaoche ama kwenye kirahoche rais iye adzalaha kuwarinda ama kulinda katiba ya Burundi, kuheshimu mwenga wa raia taifa riro, kumboza haki kwa raia osini mbali na kuhehera mihaka ya taifa riro. Kiraho kicho kinambolana na kifungu cha 107 cha katiba ya tsi iyo. Sherehe hiyo iliyohendeka kwenye uwanja wa mpira wa Ingoma kwenye mkoa wa Gitega izahendeka wakati ambaho taifa riro lizapatikana sana na mlipuko wa virusi vya corona. Rais Evariste baada ya kubarigiza kuria kiraho wakagua gwaride ra kijeshi na baadaye kumboza hotuba. Muda mchache kabla ya kuria kirahoche, Rais Evariste wavoyerwa ni baadhi ya maskofu ambao mamala kuvugula miryango ya uhusiano mudzo na mataifa mangine. Na kwa habari hiyo bai kumbola nchini Burundi ndo narimarigiza Muriko Ra Kaya kwa lugha kimizi chenda awamu ya saa 10 ya mtsero wa dzuwa visiku ya rero. Lakini kumbukirwa na dumokapata habari zehu zaidi kukirira kwenye tovuti yehu ya www.radiokaya.co.ke na pia kwenye mtandao wehu wa Facebook, Twitter na Instagram @RadioKaya. Usisahau kukala pia media saa 11 kundakala na muktasari, saa 1 na saa 3 usiku ni habari zehu kwa ukamilifu. Zidi kutegea kwa gusine ganduka na mbolera na uzidi kuienzi Radio Kaya. Mino namba ni mverambo msana ni Beatrice Dama wa Kahindi.
Na hilo ndilo Muliko la Kaya. Kwa habari za mashinani kutoka kila pembe ya mkoa, taifa zima kwa ujumla na hata za kimataifa, usikose kusikiliza Muliko la Kaya.